Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kuna ujumbe hapa wa dharura ambao nimepata. Kuna ndugu yetu katika Kristo ambaye amekimbia kutoka Kongo na sasa hivi ako Burundi. Alinitafuta jana usiku na ameongeza tena text ya asubuhi kwa amenitafuta na sireply ujumbe wake. Kuna mahali alipata namba yangu alipewa. So alikuwa anataka msaada kwangu. Na mimi kitu chenye naweza afford saa hii, kitu chenye naweza wapea ni chakula. Ni ndugu yetu kaka ambaye ana familia, ako na mke na watoto. Hakika analia na kwa sauti hiyo anahurumisha kabisa, mpaka ananitumia na picha zenyewe mtaona hapo. Watoto wako OC, alafu pia nyumba ni kama hata wanalala mahali ambapo si pa sawa. Alafu kitu kingine watoto wako OC, anasema hawana chakula na hata mavazi, huenda wakaanza kutembea tu uchi na hata watoto. So badala tufike hapo, tafadhali ndugu zangu katika Kristo, uwe Mkenya, uwe Mkongo, uwe Mtanzania, uwe unatoka wapi, please nataka kuweka hapo namba, at least hata kama ni 10 bob, 20, 30, hebu tuchange tuone vile atakaa. Pengine ni Mungu amemtuma kwangu ya anasema mimi ndio niko hapo kwa sababu ya msaada wao. Like sijui kwa nini Mungu amemdirect kwangu, but tufanye tu kitu ya maana ambayo itasaidia hawa watu kwa jina la Yesu. Mungu atatureward, Mungu ataturejeshea vyote ambavyo tunatoa kwa sababu ya wahitaji au maskini, Mungu anarejesha. Nitasoma Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 35. Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona ukiwa mgonjwa au ukiwa kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma hiyo kuteremka hivi verse 41 ukiteremka mpaka mwisho. Hata hii inaanzia hapo verse 31 pia utasoma tu Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa 31 hadi mstari wa 46. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitabu kingine ni Mithali 19 mstari wa 17. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao wanahurumia maskini wanamkopesha Bwana na Bwana atawalipa. Ndio maana unaona hawa wenye wanasaidia maskini, wahitaji, mayatima, wajane huwa hawakai bila kitu. Yaani wakati wanakosa, Mungu ana come through, anatumia mtu mwingine kuwabariki wao. Mimi si eti hizi pesa zitanifaidisha mimi, nataka tufaidishe ule jamaa. Hakika apate mahali pa kukaa, apate chakula na mavazi. Kwa leo mimi mwenyewe nimetoa ili akule, lakini kwa vitu zingine mimi siwezi. Ndio maana nikasema wacha nitengeneze video nishirikishe mandugu zangu katika Kristo, nione kama watachip in. Please, kama uko na kidogo, haijalishi ni kiwango kigani, please, hata kama mnataka namba ya huyo ndugu, haki yako hali mbaya, mumtumie direct. Mimi niulizeni tu namba yake, mumtumie direct kwa jina la Yesu, na Mungu atatubarikia sote kwa kufanya kazi yake. Huduma wa kweli na huduma ambao unatupendeza Kristo ni huo wa kusaidia wahitaji, maskini, wajane, yatima, wasiojiweza, vilema, viwete, hao wote. Ya ndio huo huduma ambao Kristo anaupenda kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.